Mambo vipi guys, it is wonderful days. Tunakutana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ndiye mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia ndiye mwongozaji wa kipindi hichi cha TZ Fashion au channel hii ya TZ Fashion. Hivyo mpendo wangu, kama ni mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, basi naomba ubonyeze hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video mkono wako kulia. Baada ya hapo utakuwa mwana familia wa TZ Fashion. Inamaanisha kwamba video zetu zote zitakazokuwa zinaonyeshwa hapa, basi mpendo wangu utakuwa unazipata moja kwa moja. TZ Fashion ni channel ambayo ina deal na mishono mizuri ya kisasa na jinsi ya kuweza kupangilia nguo, na hiyo ndiyo kazi ninayoifanya mimi, shughuli ninayoifanya mimi ya kuweza kudesign mishono mbalimbali. Kwa hiyo mishono ambayo ina design mbalimbali naileteni hapa ili wapendwa wangu muweze kuiona, muweze pia kujifunza, kuweza kuangalia mishono aina mbalimbali, lakini pia tutakuwa tunajifunza mambo mengi sana. Kama unataka kujifunza kufunga kilemba, please jamani, naombeni comment hapo chini. Mshono wote umeupenda, please naomba comment, lakini pia nahitaji comment za watu ambao wanahitaji kuweza kujifunza namna gani ya kudesign. Mi video ya leo nimeweza kuweka mishono aina mbalimbali, lakini pia tutaweza kuona mishono ya watoto, ukiachilia mbali ya watoto, lakini pia kuna surprise nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaangalia video hii tutaweza kugundua surprise ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, lakini pia kuweza kutambua mishono ya aina mbalimbali na mishono ya Kiafrika. Haya mpendwa wangu, je, kuhusiana na swala zima la rose, jamani, hilo ni ua hapo liliweza kudesigniwa, hilo ni ua limeweza kudesigniwa katika hali ya kipekee sana. Unaona hata material yake ni material mazuri. Lakini siku ya leo mpendwa wangu, kuna kitu nataka kukizungumza hapa kuhusiana na swala zima la mishono ya batiki. Jamani, batiki imerudi kwa kasi sana. Batiki imerudi kwa mbio, na kama jamani tunavyojua, batiki ni mshono mmoja amazing sana. Mshono mmoja ni mzuri sana. Alafu batiki unakuwa ni mshono ambao hauna mambo mengi. Kwa hiyo katika video hii pia utaweza kujionea mishono ya batiki. Kwa wale ambao wanahitaji mishono ya batiki, jamani, ipo hapa. Yaani hapa ndio channel pekee unaweza kupata hiyo mishono ya batiki kwa wale ambao wanataka mishono ya batiki. Lakini pia sijawasahau wale ambao wanataka mishono ya vitambaa, vitenge, lakini pia wale ambao wanataka sketi na blouse. Mishono ipo mingi sana. Kuna watu ambao wanataka blouse tupu, kuna watu ambao walikuwa wanataka sketi na blouse, kuna watu ambao walikuwa wanataka mishono ya vitambaa lakini mishono ya solo. Kwa hiyo mpendwa wangu, ukicomment hapo mimi naleta. Yaani hapo chini ndio the best ambacho unaweza kukifanya na mimi nikakuletea. Jamani, hicho ni kilemba. Hilo vazi hapo ni kilemba, nimeweza kuonyesha, sio nguo lakini ni kilemba. Jinsi ya kuweza kufunga hicho kilemba cha huko kichwani. Kwa hiyo ukiwa unafuatilia jamani TZ Fashion, utakuwa unajifunza mambo mengi na hauwezi kuondoka bure. Utakuwa unaondoka hapa ukiwa I mean kwamba na vitu mbalimbali. Utakuwa unajifunza kuelewa kudesign, lakini pia kuelewa kustyle mwili wako, material gani unaweza kuvaa muda wakati gani. Kwa hiyo utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Haya mpendwa wangu, tusiongee sana, twende tukaangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Mishono gani ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo? Haya mpendwa, tukianzia na mshono wetu hapo wa kwanza. Huo ni mshono wa wedding, lakini pia unaweza kuvalia katika kitchen party. Ukiangalia lemba lake lilivyoweza kufungwa, lakini pia mshono huo umejaa nakshi nakshi nyingi sana. Yaani stone stone zimejaa nyingi sana, kwa hiyo mshono huo unapendeza sana wakati wa wedding au kitchen party. Haya mpendwa, twende katika vazi jingine hilo hapo. Hilo vazi ni la tight. Huo ni mtandio. Mtandio unauona jinsi ulivyo huko pembeni, umeweza kuwekwa manyoya manyoya. Kwa hiyo jamani, ukifuatilia TZ Fashion utagundua vitu vingi sana. Haya, twende katika vazi hilo hapo. Ni vazi jeupe. Nakshi zake zimekaa vizuri, material yake ni mazuri, mpangilio wa rangi zake zimeweza kuvutia sana katika vazi hilo hapo ambalo tunaliona hapo. Haya mpendwa, tukiangalia na vazi jingine. Jamani, mimi all days huwa nazungumzia kuhusiana na black color. Hiyo ni nguo ya mtoto lakini black color. Si umeona mwenyewe ambayo imeweza kumpendeza eh? Kwa hiyo jamani, black color ni vazi moja zuri sana na linampendeza mtu yoyote yule.
Tumeshazoea kwamba black color zinavaliwaga sana sana kwenye misiba. Jamani, sio kweli. Vazi la black color unaweza kulivaa sehemu yoyote ile na ukawa umependeza. Haitajalisha umevaa ukiwa ofisini, sawa, Unaweza ukavaa hata ikiwa ni out, unaweza ukavaa. Inaweza ukaifanya hiyo kuwa outfit yako na ukawa umependeza sana katika vazi lako la nini, la black. Kwa sababu ni vazi moja zuri sana. Batiki, it is like that. Tunavyoona hizo ni bwanga, lakini bwanga hizo zina koti, lakini ndani zinakuwa zina top. Kwa hiyo hizo ni nguo unaweza kuvaa muda wote. Kwa wale watu wangu wa kishua, natumaini kwamba watakuwa wamenielewa sana katika vazi hilo ambalo nimeweza kuliweka hapo. Haya, tuelezee hili kuwa bwanga, tuelezee hili. Hebu niambie unalipa comment ngapi hiyo vazi hapo ambalo nimeweza kuliweka. Haya jamani, tukiangalia vazi hilo hapo chini limeweza kuwekwa manyoya manyoya. Ukiangalia vizuri utaona chini hilo vazi limeweza kuwekwa manyoya manyoya, lakini pia hilo hapo chini kuna kitenge. Jamani, hicho sio kitambaa bali hicho ni kitenge ambacho kimeweza kuwekewa chini hapo. Haya mpendo, tukiangalia na vazi hilo ni zuri, limeweza kupendeza sana, tight, lakini juu amevalia koti lake amependeza. Haya jamani, wale wenzangu na mimi wanataka mishono ya stara, hilo hapo vazi la kistara kabisa, vazi la kistaarabu ambalo tumeliweka hapo. Niliwaambia nina surprise jamani, surprise hiyo hapo ni surprise ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, lakini nataka tuione nguo hii ikiwa kwa ukaribu zaidi. Jamani, hebu iangalie hii nguo ikiwa kwa ukaribu. Kumbe tulikuwa hatujui kama hiyo vazi zinampasua. Jamani, hilo vazi linampasua kama hivyo tunavyoona. Haya, bwanga hizo hapo jamani, hizo ndio bwanga ambazo zina trendi, zinatoka, zina jamani, ukifuatilia TZ Fashion mpendwa wangu, utaenjoy mno, utaenjoy sana. Kama hauja subscribe mpendwa wangu, subscribe usipitwe na video zetu. Na kama huja like, naombeni like video hizi ninazoziweka hapa upate update nzuri za mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inafanya nini, inatoka. Lakini pia comment, nahitaji comment nyingi sana hapo chini kwa vazi lolote lililo kuvutia, nahitaji comment hapo chini, ama kwa mavazi ambayo unayataka, please naomba comment hapo chini nijue kabisa mnataka mishono ya aina gani. Jamani, hili vazi ni moja zuri sana. Hilo vazi jamani, si mnaliona lilivyokuwa zuri eh? Ukivalia na viatu vyako vya juu juu, kwa wale ambao wanafunga malemba, I say unakuwa unapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Haya, short dress tupo jamani, wale wapenda short dress tupo. Hiyo ni short dress moja matata, short dress nzuri, na hiyo inavaliwa muda wowote ule kwa wale ambao wanapenda kuvaa short dress. Haya, hizo zote ni bwanga hapo, nimeweza kuzichanganya changanya, kuzichanganua. Haya, tukiangalia hiyo nguo hapo imeweza kudesainiwa kwa hali ya kipekee sana. Wow, amazing. Hiyo nguo ni nzuri, raba yake ni kali sana. Jamani, sina la ziada, naombeni tukutane next video. Kuna surprise kama zote. Mmeona hiyo nguo hapo eh? Kwa hiyo surprise ipo hapo jamani, tukutane next video.